Great. Kuingiza muhikania. Mutuko
Hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi.
kwa siku ya leo ambaye tumekuja pamoja kushikanisha wapendwa hawa wawili, Simon Mutuma na dada wetu Mary Wangui, kwa harusi ambayo ni takatifu. Tumepewa dakika 45 tuwe tumeimaliza, na kwa sababu tuko na harusi nyingine Saturday ijayo, tulielezwa hatutapewa barua kama tutaharibu ya siku ya leo, na ndiposa nataka tuianze sasa ile social distance. Naomba Mtuko utuongoze kwa pambio moja, alafu kisha tuendelee. Kunalo jambo ambalo linaweza zuia wewe usije ukaoleka kwa Simon siku ya leo na milele na milele ukae ukiwa mke wake. Kuna zuri kwa sababu hakuna, na basi kama hakuna, tutaomba Mungu aendelee kubariki kwetu sisi. Hasa tunakushukuru kwa kipaji hiki cha ndoa na umuhimu wake katika hiyo.
Nitakupenda,
Nitakupenda wewe Saimo, ngoja wacha haraka.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante. Inua. Hapo sasa. Ya, wacha akueleze. Saimo, ni wapi uko comfortable? Hapo sawa. Sema hiyo maneno. Na wewe usikize, ni wewe unaambiwa.
Hii wewe Mary Wangui Gichaga kama pambo na ishara ya ahadi niliyotoa kwako na kutoa upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea, katika nyakati za raha, nyakati za taabu.
Ndio. Yes. Ndio. Twende. Twende, one wapa. Eni.
Mbeleni nilikuwa wa Gichaga, lakini saa hii niko wa Simon. Na zaidi ya hayo yote, Mwenyezi Mungu ni mkombozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu sababu ya siku ya leo. Mpango wangu ulikuwa ushuhudiwe na watu wengi, lakini nashukuru Mungu sababu leo ni mpango wangu wake, sababu anatuambia ya kwamba we do make plans we as human beings, but he is the one who determines our steps. So I would also like to thank my parents in Nyeri and also in Meru for granting us their blessings to go ahead with the ceremony.
Tulipokuwa tunapanga harusi yetu, tulikuwa tuita watu zaidi ya 400, na hiyo mipango yote tulikuwa tumeshafanya. Tulikuwa na bridal team yote ya watu kama 40, na tulikuwa tumeanza hizo shughuli zote za kutafuta maguo, service providers and what have you, na hizo mambo zote tumeweza kusitisha kwa maana because of what is happening in our country. So whatever has taken place, we want to thank God because lile la muhimu ni kwamba tumeweza kuchukua our vows, because that was the most important. The wedding part of it was supposed to be very colorful, but then after the wedding we have a marriage that we have to take care of, and we believe God is going to see us through in our marriage. Sorry. Naitwa Simon Mutuma Kiugo. Saizi mimi ni Simon Mutuma wa Mary, na sisi ni Mr. and Mrs. siku ya leo. It has not been easy to make such a decision. In fact, it is a very bold step that we had made. Tulikuwa tumetayarisha mambo ya harusi for over a year, na tukasema hii ndio siku ambayo tutaweza kuunganishwa na ku make that vow tukue Mr. and Mrs. But owing to what is happening in our country about the coronavirus pandemic, kumekuwa na a lot of limitations, the social distance na banning of gatherings and other things, na tukaona tutairisha hii sherehe yetu, tuendelea nayo because it is a covenant that we had made unto God that on the 18th of April 2020 We shall unite and become one. Na tuna furaha kwa mchungaji wetu kwa support ambayo tumepewa na kanisa, marafiki zetu wote na wazazi wetu kufanikisha hii siku ya leo. Tulikuwa tunanuia kukuwa na watu wengi sana, lakini hapo tunaomba radhi na tunawashukuru sana kwa vile wameweza kutusupport hata kwa maombi na njia zingine, hii siku ndio iweze kuwa ya kifani. Tunashukuru sana na Mungu awabariki wote. Asante.
Mchungaji wa PCEA Kitengela Parish, na siku ya leo tulikuwa na harusi ya Bwana Mutuma na Mary, na tumeshikanisha bila watu kwa sababu ya vile kulivyo na janga la COVID-19. Tumejaribu kuweka social distance kama vile tumeamulishwa na serikali yetu through the DCC, na vile vile maji ya kunawa na kusanitize tumejaribu, na tumeshukuru kwa kila jambo. Tulikuwa tumepewa 45 minutes na tumehit jackpot in 45 minutes tumemaliza na ikawa ni nzuri. Ningeomba ya kwamba makanisa yale mengine yote na wale wengine wote ambayo wako na mipango ya harusi sasa wajue mambo yamebadilika, wakubali vile kulivyo na waendelee bila kujali kama kuna umati. Harusi ni ya mtu na mwenzake, nasi kama pastors tufanye hivyo tukiwa na upendo mwingi kushikilia watu wetu. Hata ikifika siku ya Sunday watu wasije pamoja, kwa sababu tutaeneza huu ugonjwa na wale ambaye tunawapenda sana waanze kufa tukiwazika. Kwa hivyo
Ilianzishwa kwa manufaa ya nyinyi wote wawili, Simon, na maisha ya pamoja ya mwanaume na mwanamke, kusudi waweze kushirikiana na kusaidiana. Ilianzishwa kuwawezesha mwanaume na mwanamke kujenga pamoja nyumbani yao na kuwalea vyema watoto wao katika kumjua Mungu na njia zake. Zaidi ya hayo, ndoa ilianzishwa kwa ustawi wa taifa, maana ndoa isipoheshimiwa maana ndoa inapoheshimiwa watu wanatosheka. Walakini ndoa isipoheshimiwa taifa linashindwa kufanikiwa. Basi kwa kuweza kuitambua baraka hiyo, mume na mke inawapaza kupendana. Hebu sema kupendana.
Kupendana.
Si
Tũhũrĩra kũ? Ũmũthĩ tũhũrĩra kũ? Na mĩkawa nĩ mĩhinge. Rĩrĩa ũrĩheo wĩra rĩ, rĩrĩa ũrĩheo wĩra rĩ, eh?